Kwanza nimshukuru Mungu ambaye ametupa taifa letu Tanzania, lakini pia nimshukuru Mungu kwamba viongozi wetu kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia Waziri Mkuu na Makamu wa Rais, lakini pia kuanzishwa kwa mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya. Hii ni jambo jema kwa nchi yetu na inaonyesha namna ambavyo serikali, wananchi na mamlaka mbalimbali zimechukua hatua. Kwa hiyo nishukuru kwanza, nimshukuru Mungu kwa kutupa taifa hili, lakini pia nimshukuru Mungu kwa kutupatia viongozi hawa. Na kwa habari ya dawa za kulevya ni janga kubwa na janga kwa wote. Hakuna ambaye yuko salama kwa ajili ya utumiaji wa dawa za kulevya. Hata kama kwenye familia yake hakuna anayetumia, lakini kuna athari ambazo wanazipata. Kwa sababu vijana hawa wanapotumia madawa ya kulevya kuna athari nyingi, athari za kiuchumi, za usalama, wakati mwingine kunatokea uvamizi, watu wanaweza wakavamiwa, na athari mbalimbali za nguvu kazi, kupoteza nguvu kazi. Kwa hiyo tatizo ni kubwa kwa kiasi fulani, lakini kwa namna ambavyo serikali imechukua hatua kupambana juu ya jambo hili na kuunda mamlaka rasmi na kukubali hata rais jana tarehe 25 kufanya maadhimisho, sio kwamba rais hana kazi, ile ni roho ya kujali, ni roho ya upendo ya viongozi wetu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa jambo hilo, na pia vyombo vya habari kuweka wazi jambo hili na ule uhuru wa habari, watu wanajua mambo mengi yanayotokea katika nchi yetu na wanachukua hatua kwa njia moja ama nyingine, taasisi mbalimbali, wenye soba, wenye wanaoanzisha methadone, wengine kwa ushauri tu, wengine wanapelekwa hospitali. Naona kuna mwanga. Ukisikia watu wanapiga kelele kwenye tatizo, tayari wameona athari ya tatizo na wanachukua hatua. Wangenyamaza kimya, ingeonekana kama wanaunga mkono na wamekubali tatizo. Kwa hiyo kwa mazingira haya nishukuru serikali, nimshukuru Mungu, niwashukuru viongozi wetu na kila mmoja mdau wa mapambano ya dawa za kulevya kwa njia moja ama nyingine. Vyombo vya habari hasa vimeweka wazi jambo hili, watu wamejua na wanachukua hatua moja ama nyingine kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa jambo hilo. Kuna hatua kubwa imefanyika. Na kwa sababu vitu viko wazi, watu wanaona kama janga kubwa sana na watu ni wengi sana, lakini pia kuna watu wengi wanapona kwa njia mbalimbali, wenye sober house, methadone, wengine ushauri, wengine kuwarudisha kwa maombi kama sisi viongozi wa Mungu. Na watu wanasema haiwezekani kwa maombi. Maombi ni kama tiba ya kisaikolojia, huyu mtu unamsaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kumtia moyo. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, jambo linakwenda vizuri na tunaishukuru serikali, mambo yanaenda vizuri, na kwa pamoja tukiungana tutashinda hii vita dawa za kulevya. Hata kama hatutamaliza, lakini kuna upungufu kidogo, mambo yatapungua. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Ndiko ambako tunaelekea wote tukiungana, kuanzia ngazi ya familia. Kwa sababu wakati mwingine watu wanasema serikali haibebi mimba, serikali haina matiti. Wanaobeba mimba sisi huku ambao wanabeba mimba, sisi ndio wenye familia, sisi ndio wenye watoto. Ukiona mambo yanaendelea mabaya na jamii ipo, tafsiri yake kwamba jamii imemomonyoka. Jamii imeharibika, maadili yameharibika, maadili yamemomonyoka. Haiwezekani mtu kutuharibia watoto wetu tunamwangalia. Ndio maana mimi kama kiongozi wa dini nimechukua hatua, badala ya kuombea mapepo kanisani, mapepo wakubwa wanaoharibu watoto wetu wanauza ndumu na ngada, bange na unga. Wale tunawaona wazi, wachawi wale ndo tunawaona wazi, wanaharibu watoto wetu. Wanakuwa kama kuku wa kisasa, kuku wa mazingaumbwe. Tunahangaika kuombea mapepo tusiyoyaona. Turudi tuwasaidie hawa. Hawa ni watu kamili, hawa wana thamani, hawa wanahitaji kuwekwa elimu. Vijana ambao bado hawajatumia tuwape elimu. Ndio maana wakati fulani tumeandika kitabu Jifunze juu ya madhara ya dawa za kulevya. Kwenye mihemuko ya ujana, kwenye mabadiliko ya ujana, vijana wanajaribu kila kitu. Lakini pia kuna malezi ambayo hawaishi baba na mama pamoja. Watoto hawapati majibu ya maswali yao ya maisha. Kwenye yale maumivu ya kutolelewa vizuri, kutopewa haki zao, wanaweza wakaingia kwenye madawa. Ili wapate faraja ya safari ya maisha. Wengine wasichana wanakuwa na boyfriend mtumia dawa za kulevya. Kama tulivyosikia ushuhuda uliotolewa Arusha, anatumia kama sigara, kumbe anachanganyiwa dawa za kulevya, baadaye anakuwa mraibu wa kuenea dawa za kulevya. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake, vyombo vya habari, viongozi wa nchi, serikali za mitaa, jamii yenyewe, kitongoji cha watu 500, mtu mmoja anauza bangi wanamwacha. Vyombo vya habari vipo, vikimwanika nguvu ya umma ataondoka. Inawezekana kabisa kuanzia ngazi ya familia. Na rais alisema inawezekana vipi kulimwa mashamba ya bangi wakati kuna afisa mtendaji, kuna diwani? Shamba la bangi linatoka wapi? Mtu analimaje shamba la bangi katika mazingira yale?
Na mimi hiyo rais amesema jambo la msingi sana. Kila siku wanajiuliza inawezekana vipi kwenye kitongoji mtu anauza bangi, anauzia watoto wetu wadogo kabisa wa form 1, form 2, tunamtazama. Huu ni mmomonyoko wa jamii, kwamba tunaona haituhusu, roho ya ubinafsi, lakini tunajidanganya. Madhara lazima tuyapate. Hawa wakishakula bangi lao, wakijichanganya na cocaine na heroin, wakijichanganya na Valium, wanakuwa ganzi, ndio wanabeba mapanga Panya Road. Tunalalamika Bundi Road, si Nyau Road. Tunalalamika, kumbe sisi tumeacha, tunakula matunda yetu, kile ambacho tumekizalisha ndio tunapokea. Kwa hiyo kuanzia ngazi ya kitongoji, ngazi ya familia, ngazi ya jamii nzima hii, tukishirikiana na viongozi wa dini, viongozi wa serikali, vyombo vya habari, kila mmoja tukishirikiana tunashinda hii vita. Lakini ubinafsi kwamba haituhusu, lakini madhara yake tutapokea wote. Kwa hiyo mimi naona hali ni nzuri, tunaenda vizuri. Ukisikia mgonjwa anapiga kelele mzima huyo, akinyamaza amekufa, mnaenda kuzika. Kwenye ajali, ikitokea ajali, ukisikia wale majeruhi wanaopiga kelele ndio wa kuwabeba kuwapeleka hospitali, hao ndio wazima. Walionyamaza wameshadedi. Tunapiga kelele namna hii, tumerudisha utu wetu na uhai wetu. Na kauli mbiu ya mwaka huu inagusa utu. Lazima tuwe na utu. Kama una utu huwezi kumpa mtoto wa mtu dawa za kulevya. Una utu huwezi kumpa. Tumeondoka kwenye utu, hatujali. Kwa hiyo kwa habari ya kuendelea vizuri, tunaendelea vizuri ndugu mtangazaji.
Bado unaishi na waathirika wa hizi dawa za kulevya?
Sasa hivi ni wachache kwa sababu mara nyingi mimi nasafiri. Ndio maana najenga sober house Kibaha. Hapa wanaletwa, hata asubuhi walikuwepo hapa wawili, nawapeleka kwenye methadone, nawaelekeza, natoa elimu sasa hivi. Lakini pia wengine nawapeleka sober house. Changamoto ni matumaini, nawapeleka kwa Bi Nuru pale wapi Kigamboni wanaweza kwenda, kwa Pilimisana wanaweza kwenda, nawapeleka wengine nawaelekeza hapa kwa Bi Nuru Ukuni hapa Bagamoyo. Wengine nawaelekeza Rutindi Mental Hospital Tanga. Kwa hiyo sasa hivi mimi natoa elimu na kusema nao, wengine kwa mazungumzo tu wanapona. Sasa hivi ninao kama wawili hapa nyumbani wametoka kwenda kucheza mpira, watarudi hapa hapa. Lakini nawatengeneza wakipona niwapeleke kusoma form 1 mpaka form 4 QT. Ndio safari ya maisha hiyo. Nafikiria kama mwanangu angekuwa hivi ningemfanyaje? Inawezekana hata mwanangu ikatokea hivi. Nafanya mazoezi. Namkataa huyu mwanangu angekuwa hivi ingekuwaje? Nilikuwa naishi nao hapa. Lakini sasa kuna madhara mengi ndugu mtangazaji. Kuna wizi, na mimi mara nyingi nasafiri, familia zinashindwa kuishi nao. Mimi navumilia, hata akivunja glasi sistuki. Hata wakiniibia sio ni shida. Sasa mimi navumilia. Je, familia wanabeba mzigo huo? Mimi navumilia, akiumwa nampeleka hospitali, akikamatwa naenda mahakamani, naenda polisi, napambana mpaka apone. Bado ana thamani, bado utu wake umebaki, sio kwamba utu umeondoka kwa ajili ya dawa za kulevya. Sasa hivi sina. Najenga sober house Kibaha. Ndio maana nawaomba raia tumalizie, bado finish ni ukuta na madirisha tu na milango. Moja ina vyumba 10 vidogo vidogo, nina ekari 10 kule Kibaha. Nyingine na vyumba vitatu, nikaishi nao kule kuliko kuishi nao kwenye familia. Sio wote familia inawakubali. Niliishi naye mmoja hapa miezi 9, familia ilipata tabu sana. Mwingine nilimchukua huko njiani nikaja naye hapa, familia ikamkataa. Akasema mzee atakuua. Maana wakati mwingine kuna changamoto nyingi. Watu wamevurugwa na bange, bange maruerue huyu. Anaweza akaona kama kuna joka, kumbe ndio wewe, nafikiri joka. Anataka kutia panga, kumbe anakutia panga wewe. Kwa hiyo wakati mwingine hata familia inasema, bwana mtu wako huyu hapana. Ndio maana najenga sober house Kibaha. Ngeta Station. Nikimaliza kule nikipata neema ya Mungu. Watanzania hawa wakisema tujitolee hapo, hata atakayeleta mfuko mmoja wa simenti akaleta dirisha tukamaliza pale. Naenda kuishi nao kule. Na mimi soba ile sitawafanya kama prison. Maana rais alisema pale, wanatakiwa mfuko utolewe kwenye majimbo kwenye nini, wapate kazi ya kufanya. Mimi kule nitakuwa kama nimewaajiri. Naanzisha ufundi, nafanya kila kitu. Akifanya kule soba, wapo sober house, lakini kama ajira vile. Akitoka ana kitu chake atafuatiliwa. Ndivyo lengo langu. Najenga na viwanja vya mpira kule, nitawafundisha boxing, nitawapeleka huko akapige ndonga, maisha yataendelea baada ya kupona. Maana baada ya kupona kuna mambo endelevu. Ukiwaacha hivi hivi wanarudia tena. Kwa sasa hivi siishi nao wengi. Mara nyingi wananiibia, mara nyingi hofu. Huku nako watu wanasema huyu anauza unga, anauza bangi, anaishi na hawa. Kwa hiyo unakuwa kwenye changamoto kubwa. Kwa hiyo ndio tabu yake, wakiumwa wapeleke hospital. Watu wengine wanasema huyu anapata hela Ulaya, anawatumia hawa. Kwa hiyo wanawatia maneno, wanaweza wakakuua. Kwa sababu mzee anapata hela kwa ajili yetu. Wakati mimi nimeanzisha taasisi yangu ya HANANJA Compassion Foundation, nawasaidia, lakini jamii inaona kwamba ni vizuri waendelee kuharibika, wauzie bange na unga kuliko sasa mimi nikiwaponya wanapungua wateja wao. Kwa hiyo uko kwenye mazingira ya hatari sana. Ndio maana najenga kule Kibaha. Sasa hivi mpango wa kuishi nao, kijumba changu kile pale kwa nakaa, nyingine nimejenga kule, nyumba zipo za kuishi hapa, lakini siwezi kuishi nao hapa. Hapa pia haijaruhusiwa rasmi kuifanya kama sober house nyumbani. Ukiuawa unakuwa umeuawa bure kwa uzembe. Lakini ukishajenga, ukifuata taratibu za kisheria, hata kama wanakuua, hata serikali itajua kifo chako. Lakini hivyo unakuwa umekufa kama kuku wa sikukuu. Watu wanakula sikukuu, wanakula kuku wa sikukuu.
Kwa hiyo ni vizuri nafuata utaratibu wa kisheria wa kuishi nao. Hapa ninaye mmoja tu, lakini anaendelea namtengeneza kumpeleka shule baadaye. Kufanya mtu mmoja hawezi kuweka kijiko cha sukari baharini halafu bahari ikawa tamu. Inataka kufanya kazi kwa pamoja, kuungwa mkono kwa pamoja. Na sio kwamba hiyo jambo la dawa za kulevya kazi nyepesi. Yaani kama vile unalima kibarua cha mashamba ya mpunga. Hiyo ni vita ujue. Ndio maana wanaita mamlaka ya kupambana na kudhibiti. Ukisikia jambo kupambana ni vita hiyo tayari. Kwa hiyo inahitaji nguvu ya pamoja. Peke yako utashindwa tu. Watu hawa wengine wanaoleta madawa kulevya hawa wanauza, wamewekeza sana. Wamewekeza fedha nyingi. Nchi nyingine ndio wanaendesha serikali huko nje. Kwa hiyo sio jambo dogo, sio kwetu hapa, nchi nyingine huko. Kwa hiyo wana nguvu ya kiuchumi pia. Mtu mwenye nguvu ya kiuchumi ana sauti. Ndio maana nilisema mahali fulani tajiri hata makanisani anaweza kuwatukana mkaona matusi utani. Kwa sababu hujui utani wake, hela hiyo. Unaweza ukaimbiwa baba una cha baba, wanasema amependeza na suti yake, sio hela ndio inayopendeza. Kwa hiyo wakati mwingine hii ni vita ya pamoja, sio Paulo Makonda peke yake. Paulo Makonda ni kama vile alikuwa anabeba kijiko cha sukari anaenda kutia bahari ya Hindi iwe tamu, maji yatakuwa chumvi tu. Nguvu ya pamoja, tukipambana tunashinda. Lakini ashukuriwe kwamba anakumbukwa mpaka leo amesema kitu. Na ndio maana Mwalimu Nyerere hotuba yake moja amesema mtu mwenye nguvu akikukanyaga, kama huna nguvu lakini kumwambia kwamba unanikanyaga pia huwezi. Tuseme tu, hata kama watu watasikia hawajasikia, tuseme. Vyombo vya habari vipo, tupaze sauti. Pengine mtu mwenye nguvu anakukanyaga kwa ubonge wake, wewe kadogo hivi mfupi kama mimi, pengine hajui kama amekukanyaga. Kwa hiyo mwambie ndugu, unanikanyaga, aamue mwenyewe kwa ujeuri akukanyage au aache, lakini umemwambia. Ndio maana watu wanasema duniani, ili siku moja waseme tulisema, hatukunyamaza. Kwa hiyo Paulo Makonda alijaribu hiyo akasema, na ni kwa kipindi chake. Kila jambo lina kipindi chake, kila jambo lina ufunuo wake. Ulikuja ufunuo ule akasema, lakini tuunge mkono sasa hizo juhudi, tuendelee. Peke yake Makonda asingeweza, peke yake rais hawezi, peke yake watumishi wa Mungu hawawezi, viongozi wa dini. Tanzania kwa pamoja, tukifanya kwa pamoja, kila mmoja kwa nafasi yake, serikali, jamii, wazazi, viongozi wa dini, kila mmoja kwa nafasi yake, vyombo vya habari, tutashinda hivi vita. Tuseme, amesikia mtu hajasikia, tunasema. Paulo Makonda amefanya kwa nafasi yake, bado nafasi yangu mimi na wewe mtangazaji, tufanye kwa nafasi yetu. Vita hii tutashinda. Mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya walinialika mimi kwenda Arusha na barua nilikuwa nayo, lakini nilitakiwa kuzungumza pia kwa dakika 30. Huyu Tarimo nani Limo Commissioner General amenialika. Lakini nimepata tatizo na gari yangu njiani huko, ikabidi nigeuze kurudi. Lakini jana ningekuwepo. Na kitu ambacho amesema Mheshimiwa Rais ndio kitu ambacho mimi wanapenda kusema kwamba tatizo halipo kwa vijana, tatizo halipo kwa serikali, mmomonyoko wa maadili na ubinafsi. Tuanzie ngazi ya familia na ngazi ya vitongoji. Wapo watu wa serikali ya walindi watoto wetu, wapo huku. Sisi tunapandikiza malezi, unaona? Lakini pia shule zinapandikiza elimu, ufahamu. Jamii iwalinde watoto wetu, na jamii sio wote. Kuna watu wamepewa mamlaka, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, wanaona bange zinauzwa, wanaona wazi madawa kulevya yanauzwa, wamenyamaza. Hao ndio wanatuharibia hao. Na hii hawa wananchi waamke kuwakataa. Na vyombo vya habari vipo siku hizi, mtu hataki kuonyeshwa hivi. Tunawakataa nguvu ya umma, hatukutaki na hatukuchagui. Kama huwezi kutuondolea bangi kwenye kitongoji, huwezi kuzuia watu wanaolima bangi unaishi nao, hao ndio wanaotuharibia. Mmomonyoko wa maadili ya jamii. Tena wale waliopewa nafasi ya kutulinda, nikwambie, ndio wenye matatizo makubwa. Wakati mwingine tunakuja kukamatwa sisi hapa tunawasaidia, unaswekwa ndani, lakini wanaouza wanaachwa, na anakamatwa anaachiwa, anakamatwa anaachiwa. Hapa ndio penye shida. Hatuwezi kushinda jambo hili kwa makongamano. Kwa nini? Alichokisema Mheshimiwa Rais ndio cha msingi. Na mimi jana nimebarikiwa sana jana kama kiongozi wa imani nimebarikiwa sana. Rais ameona tatizo liko wapi. Tatizo lipo ngazi ya familia, lakini familia sio shida sana. Hakuna mtu anataka kulea mtoto wake awe mbaya, anamlea vizuri nje nyumbani na nje ya nyumbani, katikati hapa. Shuleni kuna shida kubwa, vijana wengi kwenye shule huko ndiko wanakoanza pia. Hakuna ulinzi, tunahitaji ulinzi. Tunachopungukiwa hapa sio malezi wala sio elimu, ulinzi. Na ulinzi huu viongozi kuanzia ngazi ya kitongoji. Na ukiwahamasisha watu tumkatae huyu, watu wote, kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili na Roho ya ubinafsi, wanakuangalia kama mbaya, wanamuacha ujue, na wanaogopa huyu tukisema anaweza kutudhuru. Mtu mmoja mimi niliwaambia, nilikaa Black Market Tunduma, nabadilisha kwacha kwa shilingi. Miaka ile nataka kutoroka kwenda South Africa, nikadondokea Tunduma sipajui. Lakini sasa tumetoka Dar, mimi nimezaliwa Ilala ujue. Wakati ule hatuna mashamba Dar, niwaambie. Lakini kuna sheria ndogo ndogo za serikali za mitaa, sheria ndogo ndogo za vijiji. Walikuwa wanasema kila Jumamosi mtaenda shamba kulima shamba la kijiji. Sisi tumetoka Dar. Mikono ya kusalimiana tunakula ugali, sio mikono ya jembe. Unaona? Pale wakaniambia utaenda, hutaki tunakuhamisha hapa, utahama kwenye kitongoji chetu. Wanaenda kwa barozi wanamwambia kabisa hatuhitaji kitongoji chetu au eneo letu ili kuishi na mtu mvivu. Wanakuja na barozi. Unaondoka mwenyewe au utaenda mwenyewe shamba. Na kila utakapohamia wanakukataa. Sasa hapa kuna siku hizi utetezi wa haki za binadamu, ukifanya hivyo ndio tatizo hilo ujue. Watoto wetu wanaharibikiwa ujue. Watamtetea kwamba nani anaweza kumkala. Kuna sheria ndogo ndogo zipo na inawezekana mtu anayetuharibia watoto wetu wote tungeamka pamoja. Serikali wala ingekuwa rahisi sana. Serikali haipati mimba. Serikali haina matiti ya kunyonyesha. Serikali haibebi mtoto. Serikali kazi yake yeye ni kututengenezea mazingira mazuri na jukwaa la kutoka kwenye changamoto za maisha. Lakini tuna viongozi huku ngazi ya chini. Sasa Mheshimiwa Rais atakuja kukamata watu wanaolima shamba la bangi kweli? Mnamuita kwenye maadhimisho sawa, shamba la bangi lipo. Mheshimiwa Rais atakuja. Mheshimiwa Rais atakuja kukamata kete ya ndumu, kete ya bangi. Atakuja kukamata msumari wa ngada, msumari wa unga, Mheshimiwa Rais. Atakamata nini hizi Valium zinazouzwa wakati mwingine kiholela. Vyote atakamata Mheshimiwa Rais. Haiwezekani. Inawezekana sisi tuchukue hatua. Alichokisema Mheshimiwa Rais tiki kwangu kwamba kuanzia mmomonyoko ngazi ya familia, jamii imemomonyoka, wote hatuchukui hatua, tukichukua hatua kwa pamoja inawezekana. Iko wapi mifuko ya plastiki? Iko wapi? Sasa hivi nikikupelekea roba la mifuko ya plastiki utakimbia. Zaidi ya bange. Inawezekana Tanzania bila dawa za kulevya, wote tukichukua hatua inawezekana. Kwa hiyo hii ya Mheshimiwa Rais ya kuanzia chini huko ndio ufumbuzi tu.